Lakini pia katika mashindano haya Mheshimiwa Rais, tumepata mfungaji bora wa kombe hili la Afrika la CAF Confederation, Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, tumempata golikipa bora wa mashindano haya, naye ni Djigui Diarra. Mheshimiwa Rais, Young Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo alocheza fainali hii, Clement Mzize. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe tena Clement Mzize na kuomba usimame. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaye pia Toto Tundu, Bernard Morrison, please. Bernard Morrison, please stand up. Please stand up, Bernard. Na Mheshimiwa Rais, hao kwa uchache ndio wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ambao wameweza kuipigania klabu ya Young Africans na kufika hapo. Kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, hawa ndio wapambanaji wetu, lakini bila kusahau siku ya tarehe 9 Mheshimiwa Rais, tutakuwa katika jiji la Mbeya na panapo majaliwa Young Africans inakwenda kutawazwa kwa mabingwa wa 29. Mabingwa wa NBC Premier League kwa mara ya 29, rekodi ambayo haijafikiwa na klabu yoyote. Na katika uongozi wako Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuongeza haya makombe mpaka hapo tutakaposema sasa yanatosha. Tumshukuru sana Mheshimiwa Karia kwa jitihada anazofanya za kutuletea wadhamini, na NBC wanafanya vizuri sana katika udhamini huu. Lakini NBC wamekuwa ni chapa ya Young Africans. Toka NBC walipoanza kudhamini ligi kuu, Young Africans ndio club pekee iliyopokea ubingwa kupitia NBC. Tuwapige makofi NBC. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umetutendea. Ni kikubwa sana kwetu, na tunakupa neno ambalo leo nitalitamka hapa ya kwamba sisi viongozi pamoja na wachezaji na management nzima ya klabu ya Young Africans itakwenda kufanya kila jambo kuhakikisha Young Africans inakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika katika ardhi ya Tanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wanasema kukutana na Mheshimiwa Rais amalize ya kwako. Hapa limezungumzwa jambo la muhimu sana ambalo ni jukumu la kitaifa. Nchi yetu imefanya bid ya kupata nafasi ya kuhost AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, nasi kama klabu ya Young Africans tunataka kuwa sehemu ya msaada katika jambo hilo. Tunayo ardhi yetu katika eneo la Jangwani, eneo ambalo lina historia kubwa sana ya klabu hii. Wazee wetu kina Mzee Karume walishiriki katika kununua ardhi na kujenga jengo lile, rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia uwanja ambao ulijengwa pembeni unamhusisha pia rais wa kwanza wa Zambia, Kenneth Kaunda. Mheshimiwa Rais, sisi vijana wadogo ambao tumepewa mamlaka ya kuendesha klabu hii tunataka tuenzi historia ya viongozi hao kwa kujenga uwanja wa kisasa kwenye eneo la Jangwani. Tumefanya feasibility study na kuona eneo letu linafaa kujenga uwanja, lakini Mheshimiwa Rais, kuna mapungufu ya ardhi na eneo lile kuna ardhi ambayo haijapangiwa matumizi na serikali. Eneo lile tukiongezewa, tutaweza kujenga the state of the art stadium katika eneo la Jangwani. Ombi letu Mheshimiwa Rais, Tunakuomba kwa heshima na taadhima tufanyiwe consideration ya ongezeko la ardhi katika eneo lile ili kuweza kujenga uwanja wa kisasa na tuwe sehemu ya kuchochea AFCON kufanyika Tanzania 2027. Mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Sisi Young Africans na wapenda michezo tunakuombea kila la kheri katika uongozi wako. Mungu akupe busara, Mungu akupe afya, Mungu akupe umri mrefu, uendelee kuwahudumia Watanzania na uendelee kuwahudumia wanamichezo. Asante sana na kushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kama tulivyosema, mshindi namba 1 wa awadi hii ni Mheshimiwa Rais, na tunakuomba Mheshimiwa Rais tukukabidhi medali ya CAF Confederation wewe mwenyewe. Asante.